الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف حفظه الله: الإيمان بالصراط، kuamini sirat. قال الإمام سفيان بن عيينة المتوفى سنة 98 بعد المئة من الهجرة رحمه الله: السنة 10، فمن كن فيه فقد استكمل السنة، ومن ترك منها شيئا فقد ترك السنة، وذكر منها والصراط. Aqida sahiha ni mambo 10 yakipatikana kwa mtu amekamilisha aqida, na mwenye kuacha moja katika hayo faqad taraka sunna, amewacha itikadi sahihi. Wa dhakara minha wasirat, akataja katika hayo mambo 10 na sirat. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi Majmu' al-Fatawa المجلد الرابع صفحة 79 بعد 200: وأما الورود المذكور في قوله تعالى وإن منكم إلا واردها، فقد فسره النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح رواه مسلم في صحيحه عن جابر بأنه المرور على الصراط. Ama wurud iliyotajwa katika maneno ya Allah, wa in minkum illa wariduha, hakuna yoyote katika nyinyi itakuwa ni mwenye kupita hapo. Mtume sallam amefasiri wurudi hii katika hadithi sahih ambayo ameipokea Imamu Muslim fi sahihi an Jabir biannahu almururu ala sirat, ni kupita juu ya sirat, si kupita juu ya jahannam, si kupita katika jahannam, isipokuwa ni kupita juu ya sirat. Ndiyo makusudio ya Allah kusema wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqliya. Qala was-siratu huwa al-jisr, sirat ni jisr, daraja. Fala budda min al-mururi alayhi, lazima kupita juu yake. Likulli man yadkhulu al-janna, kila atakayeingia peponi ni lazima apite juu ya hiyo sirat. Man kana saghiran fi dunya wa man lam yakun, aliyekuwa ni mdogo duniani na asiyekuwa mdogo, wote watapita juu ya hiyo sirat. وقال في الواسطية ضمن الفتاوى المجلد الثالث صفحة 46 بعد المئة إلى 47 بعد المئة: والصراط منصوب على متن جهنم، صراط imewekwa juu ya jahannam, sirat imewekwa juu ya jahannam. Wa huwa aljisru alladhi baina aljannati wan nar, na sirat ni daraja iliyo baina ya pepo na moto. Yamurru nnasu alayhi ala qadri a'malihim, watu watapita juu yake kulingana au kwa kiasi cha amali zao. Yamurru nnasu alayhi ala qadri a'malihim, watu watapita juu yake kwa kiasi cha amali zao. Faminhum man yamurru kalamhil basar, kuna katika watu watakaopita kama kupesa kwa macho. Wa minhum man yamurru kalbarqil khatif, na kuna katika watu watakaopita kama umeme ule wa usiku wakati wa mvua. Wa minhum man yamurru karrihi, na kuna katika watu watakaopita kama upepo. Wa minhum man yamurru kalfarasil jawad, na kuna katika watu watakaopita kama farasi hodari anayekimbia. Wa minhum man yamurru karukabil ibil, na kuna katika watu watakaopita kama wapandaji farasi. Wa minhum man ya'du adwan, na kuna katika watu watakaopita kwa kukimbia. Wa minhum man yamshi mashyan, kuna katika watu watakaopita kwa kutembea kwa miguu yao. Wa minhum man yazhafu zahfan, na kuna katika watu watakaotambaa, wanapita kwa kutambaa juu ya hiyo sirat. Wa minhum man yukhtafu fayulqa fi jahannam, na kuna katika watu Atakayeporwa akatupwa katika jahannam. Fa innal jisra alayhi kalalibu takhtafu an-nasa bi'amalihim, kwani daraja hiyo sirat ina kalalib. Inaitwa nini Kiswahili? Kalalib. Ndoana. Ndoana za kuvulia, vitu vya kushika vika, kama unataka kuchuma maembe hivi, una vitu vya kushikia hivyo. Upembo. Vipembo. Upembo. Haya. Kwa hiyo hiyo sirat ina kalalib, vipembo, takhtafu an-nasa bi'amalihim, vinapora watu na kuangusha watu juu ya jahannam kulingana na amali zao. Faman marra ala sirati dakhala aljanna, faman marra ala sirati dakhala aljanna, atakayepita juu ya sirat ataingia peponi. Ja'alana Allahu wa iyyakum minhum. Idhan wa in minkum illa wariduha, ina maana ya kupita juu ya jahannam, sio kuingia, kupita juu ya sirat, sio kuingia katika jahannam. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Mtume amefasiri hiyo wurud kwamba ni kupita juu ya hiyo sirat, kupita na kuelekea janna. Al-imanu bishafa'a. قال الإمام سفيان بن عيينة المتوفى سنة 98 بعد المئة من الهجرة رحمه الله: السنة 10، فمن كن فيه فقد استكمل السنة، ومن ترك منها شيئا فقد ترك السنة وذكر منها والشفاعة. Aqida sahiha ni mambo 10 yatakayopatikana mambo hayo kwa mtu amekamilisha aqida, na mwenye kuacha moja katika hayo amewacha aqida sahiha. Wa dhakara minha washafa'a, akataja katika hayo na shafaa. والإيمان بشفاعة النبي. قال الإمام أحمد رحمه الله المتوفى سنة 41 بعد 200 من الهجرة: والإيمان بشفاعة النبي صلى الله عليه وسلم وبقوم يخرجون من النار بعدما احترقوا وصاروا فحما. Kuamini shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia kuamini kwamba kuna watu watatoka katika moto baada ya kuteketea na moto na wakawa ni makaa. Fayu'maru bihim ila naharin ala babil janna, wataamrishwa kwenda katika mto juu ya mlango wa peponi, kama jaa fil athar, kama ilivyokuja katika athar. Kaifa shaa Allah, vyovyote anavyotaka Allah, wa kama shaa, na kama anavyotaka. Innama huwa al-imanu bih watasdiqu bih, hakuna vingine isipokuwa ni kuamini jambo hilo na kulisaddiq. Al-imanu bishafaati an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah fi Majmu' al-Fatawa المجلد الأول صفحة 32 بعد 300: فالشفاعة نوعان، شفاعة سمبل mbili. أحدهما الشفاعة التي نفاها الله تعالى، شفاعة كنا شفاعة ambayo ameikana Allah mtukufu, kallati athbataha almushrikun, kama shafaa walioithibitisha washirikina. Shafaatu min ghairi Allah, yani kutaka shafaa bila idhni ya Allah ndiyo shafaa ya washirikina. Idhan ash-shafa'atu allati nafaha Allah ta'ala kallati athbataha al-mushrikun, ash-shafa'atu al-manfiya. Hii ni ash-shafa'a al-manfiya ndiyo walioithibitisha washirikina, kutaka shafaa bila idhni ya Allah wala bila masharti yoyote. Waman dhahahum min juhali hadhihi al-umma wa dhullalihim, shafaa ya washirikina na wale wenye kufanana na washirikina katika wajinga wa ummati huu na waliopotea katika wao. Wa hiya shirkun, shafaa hiyo ni ushirikina. Kutaka shafaa kwa maiti ni ushirikina, kutaka shafaa Bila idhni ya Allah ni shafaa almanfiya, inayokanushwa. Wathani, sampuli ya pili ya shafaa, an yashfaa ash-shafi'u biidhnillah, ni kuomba shafaa mwenye kuomba kwa idhni ya Allah, kupitia idhni ya Allah. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi. Idhan shafaa ya pili ni shafaa muthbata, an yashfaa ash-shafi'u biidhnillah, ni kuomba shafaa mwenye kuomba kupitia idhni ya Allah. Wa hadhihi allati athbataha Allah ta'ala liibadihi salihin, hiyo ndiyo shafaa ambayo Allah ameithibitisha kwa waja wake wema. Hii ndiyo ash-shafa'atul muthbata. Walihadha kana sayyidu shufaa idha talaba minhu al-khalqu ash-shafa'a yawm al-qiyama ya'ti wa yasjudu. Kwa hiyo sayyidu shufaa, yani mkubwa na mtukufu wenye kuomba shafaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha talaba minhu al-khalqu ash-shafa'ata yawm al-qiyama, watu wakimtaka shafaa siku ya kiyama, yati, anakuja kwa Allah, wayasjudu, na kusujudu na kumwomba Allah azza wa jalla awaombee shafaa umati wake. Hii ndiyo ash-shafaa al-muthbata. وقال في الفتاوى المجلد 27 صفحة 41 بعد 400: وكذلك في أحاديث الشفاعة كلها إنما يشفع في أهل التوحيد. Vile vile katika hadithi za shafaa zote hakuna vingine, ni kwamba anawaombea shafaa watu wa tauhid, ndio watakaopata shafaa. Fabihasabi tauhidi al-abdi lillah wa ikhlasihi dinahu lillah yastahiqu karamata ash-shafa'a wa ghairiha. Anasema kulingana na tauhidi ya mtu anavyompwekesha Allah na kumtakasia yeye dini yake Allah, anastahiki karama za shafaa na mambo mengine. Kwa hiyo shafaa inakubalika na kuzingatiwa kulingana na tauhidi ya mtu. Kama mtu ana tauhid, moja kwa moja atapata shafaa hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ash-shafa'atu li ahli at-tauhid, ash-shafa'a la takunu li ahli shirki. Shafaa haiwi kwa washirikina, shafaa inakuwa kwa watu wa tauhid. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية في الواسطية ضمن الفتاوى المجلد الثالث صفحة 47 بعد المئة إلى 48 بعد المئة: وأول من يستفتح باب الجنة محمد صلى الله عليه وسلم، وأول من يدخل الجنة من الأمم أمته. ومwanzo atakayefungua mlango wa peponi ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wa mwanzo watakaoingia peponi katika umma ni ummati wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio umma wa mwanzo utakaoingia peponi kabla ya umma zote. Wa mwanzo atakayeingia peponi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na katika umma wa mwanzo umma utakaoingia peponi ni ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sio umma wote, sio umma wote, wale waliowema. Walahu sallallahu alaihi wasallam fil qiyama thalathu shafaat. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya kiyama ana shafaa sampuli tatu. Amma shafaatu alula, ama shafaa ya mwanzo, fayushaffa'u fi ahli almawqifi hatta yuqla bainahum, wataombewa shafaa watu wa mawqif mpaka wahukumiwe. Watu wasasimama pale katika mahshar mawqif kwa muda mrefu, jua kali, majasho, adhabu pale ya kusimama, wataombewa shafaa pale hatta yuqla bainahum, ili wahukumiwe baina yao haraka haraka. Baada an tataraja al-anbiya'u, baada ya kutaraja mitume wengine wakashindwa kushafaa hiyo, Adam wa Nuh wa Ibrahimu wa Musa wa Isa ibn Maryam ani shafaa, wote hawa watataraja, watashindwa kuwaombea shafaa umma Mpaka hatta tantahiya ilaihi, mpaka shafaa itaishia kwa Mtume sallam na kusema ana laha, ana laha, mimi ndiyo mstahiki wa kwenda kuomba shafaa. Atakwenda kwa Allah azza wa jalla na kumsujudia Allah na kuomba shafaa hiyo. Hii ni shafaa ya kwanza, kuombewa watu walio katika mauqif kwamba wahukumiwe haraka haraka, anayekwenda peponi ende peponi, anayekwenda motoni ende motoni. Kwa hiyo mitume hawa watashindwa, ulul azmi minar rusul, Adam wa Nuh wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. Mtume Muhammad sallam kwa utukufu wake na ubora wake kuliko mitume wote ndiye atakayekuwa mstahiki wa kuomba shafaa na ataomba shafaa hiyo. Wa amma shafaatu thaniya, ama shafaa ya pili, fayushaffa'u fi ahli aljanna an yadkhulu aljanna, wataombewa shafaa watu wa peponi waingie peponi. Fayushaffa'u fi ahli aljanna an yadkhulu aljanna, wataombewa shafaa watu wa peponi waingie peponi. Wa hatani shafaatani khassatani lahu, shafaa hizi mbili zinamhusu Mtume sallallahu sallam peke yake. Wa hatani shafaatani khassatani lahu, hizi shafaa mbili, hii ya mwanzo na ya pili, ni hasa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa amma shafaatu thalitha fayushaffa'u fi man istahaqqa an-nara, wataombewa shafaa wale waliostahiki kuingia motoni. Shafaa ya tatu, fayushaffa'u fi man istahaqqa an-nara, wataombewa shafaa waliostahiki kuingia motoni. Wa hadhi shafaa'atu lahu walisairi nabiyyin wasiddiqina wa ghairihim, shafaa hii pia ni yake Mtume za sallam na ya mitume wote na ya wakweli, watu wa kweli pia wataombea shafaa jamaa zao, wa ghairihim, na wengineo, mashuhada na wengineo, watoto wataombea shafaa wazazi wao. Fayushaffa'u fi man istahaqqa an-nara alla yadkhulaha, wataombewa shafaa waliostahiki kuingia motoni wasiingie motoni. Hii shafaa ya tatu. Wayushaffa'u fi man dakhalaha an yukhraja minha, pia wataombewa shafaa walioingia motoni watolewe katika moto. Wayushaffa'u fi man dakhalaha an yakhruja minha, wataombewa shafaa walioingia motoni watoke katika moto. Wayukhriju Allahu ta'ala minan nar aqwaman bighairi shafaa bal bifadlihi wa rahmatihi. Allah subhanahu wa ta'ala atawatoa motoni watu bila shafaa ya mtu yoyote, bali kwa fadhila zake na rahma zake atawatoa motoni. Wayabqa fil jannati fadlun amman dakhalaha min ahli dunya, itabakia peponi fadla kwa aliyeingia katika watu wa duniani. Fayunshi'u Allahu lahu aqwaman fayudkhiluhumul janna, Allah atazusha watu wengine wapya awaingize peponi kwa fadhila zake na rehema zake Allah azza wa jalla. Kuna watu atawatoa motoni awaingize peponi kwa fadhila zake na rehema zake. Wayabqa fil jannati fadlun amman dakhalaha min ahli dunya fayunshi'u Allahu laha aqwaman fayudkhiluhumul janna. Yote hizi ni fadhila zake na rehema zake Allah jalla fi ula. Qala al-Imam Ahmad, wa biqaumin yakhrujuna minan nari ba'da mahtaraqu. Mtume pia sallallahu alaihi wasallam atawaombea shafaa watu ambao watatoka motoni baada ya kuteketea na moto. Wasaru fahma, na baada ya kuwa ni makaa watatolewa motoni waingize peponi. Fayu'maru bihim ila naharin ala babil janna, wataamrishwa waende katika mto ulio katika mlango wa janna peponi, kama jaa fil athar, kama ilivyokuja hivyo katika hadithi. Kaifa shaa Allah, anavyotaka Allah.
Wa kama shaa, na kama atakavyotaka. Innama huwa al-imanu bihi watasdiqu bihi, hakuna vingine ni kuamini jambo hilo na kulisaddiq. Warada dhalika fi jumlati min al-ahadith, limekuja hilo katika jumla ya hadithi. Wa minha hadithu Abi Huraira radhiyallahu anhu at-tawil, rawahu al-Bukhari wa Muslim, wa fihi hatta idha arada Allahu rahmata man arada min ahli an-nar, mpaka Allah atakapotaka kumhurumia aliyetaka kumhurumia katika watu wa motoni. Amara Allahu al-malaika an yukhriju man kana ya'budu Allah, Allah atawaamrisha malaika wawatoe waliokuwa wakimwabudu Allah. Fayukhrijunahum, malaika watawatoa watu hao motoni. Wayarifunahum biathari sujud, malaika hao watawajua watu hao kwa athari za kusujudu. Idhan wayarifunahum biathari sujud. Wa harrama Allahu ala an-nari an ta'kula athara sujud, Allah ameuharamisha moto kula athari za kusujudu. Wa harrama Allahu ala an-nar an ta'kula athara sujud fayukhrajuna minan nar, Allah ameuharamishia moto kula athari za kusujudu, watatolewa watu hao motoni. Fakullu ibn adama ta'kuluhu an-naru illa athara sujud, kila mwanadamu moto unaweza ukamla isipokuwa athari ya kusujudu hailiwi na moto, sababu Allah ameuharamishia moto kula athari hiyo ya kusujudu. Fayakhrujuna minan nar qad imtahashu fayusabbu alayhim ma'ul haya, watatolewa motoni hali ya kuwa tayari wameshamalizika, wameshakuwa majivu. Fayusabbu alayhim ma'ul haya, watamiminiwa maji ya uhai. Fayambutuna kama tambutu alhabbatu fi hamili sail, watamea kama inavyomea tembe ya chakula au nafaka katika lile zimbi za mafuriko. Yale maji yanapozoa uchafu ule, halafu ndani yake kuna mimea inamea, ndivyo watakavyomea hao watakaotolewa motoni baada ya kuwa ni majivu wameshateketea, watamea kama vile mimea inavyomea katika hamili saili, an asailul mahmul, yale mafuriko yanavyobeba kila kitu, ndivyo watakavyomea watu hao. Qala ala an-nahri fil firdausi tahya bimaihi kahabbi hamili as-sayli idh jaa yatfahu fa inna rasulallahi lil khalqi shafi'un wa qul fi adhabil qabri haqqun wallahu. Ala an-nahri fil firdausi tahya bimaihi, juu ya mto ulio katika Firdaus, tahya bimaihi, watu hao watahuika mili yao kwa maji yake, maji ya uhai. Kahabbi hamili saili idh jaa yatfahu, kama hiyo tembe ya mafuriko yaliyobeba tembe hiyo, idh jaa yatfahu, wakati inapokuja habi hiyo na tembe hiyo ya iliyobebwa ya mazao, kama inavyomea kwa kubebwa na hayo mafuriko. Fa inna rasulallahi lilkhalqi shafi'un, kwani mtume wa Allah ni mwenye kuwaombea Shafaa viumbe. Wa qul fi adhabil qabri haqqun wallahu, nasema katika adhabu alqabri ni haki yenye kuwekwa wazi. Nadhani hii ni ya Ibn Abi Daudi. Al-imanu bil jannati wan nar. أيوة. قال الإمام علي بن المديني المتوفى سنة 34 بعد 200 من الهجرة رحمه الله: والإيمان بشفاعة النبي صلى الله عليه وسلم، Kuamini Shafaa ya Mtume sallam ni katika itikadi Sahih. Wa ikhraju qaumin minan nar au wa ikhraji qaumin minan nar ba'da mahtaraqu, pia kuamini kutolewa watu motoni baada ya kuteketea. Wasaru fahma, wakawa ni makaa. Fayu'maru bihim ila nahrin ala babil janna, wataamrishwa waingie katika mto ulio katika mlango wa pepo, kama jaa fil athar, kama ilivyokuja katika hadithi, kaifa shaa Allah wa kama shaa, innama huwa al-imanu bihi watasdiqu. Hakuna vingine isipokuwa ni kuamini hilo na kulisadiki maneno kama aliyosema al-Imamu Ahmad rahimahullah, ndivyo alivyosema al-Imam Ali ibn al-Madini rahimahullah. قال الإمام ابن أبي حاتم المتوفى سنة 27 بعد 300 من الهجرة رحمه الله في اعتقاد الرازيين: والشفاعة حق، شفاعة حقي، والشفاعة حق. قال الإمام ابن أبي داود المتوفى سنة 16 بعد 300 رحمه الله: وقل يخرج الله العظيم بفضله من النار أجسادا من الفحم تطرح. Sema Allah mtukufu atawatoa kwa fadhila zake, atatoa katika moto miili, minal fahmi tutrahu, baada ya kutupwa katika makaa ya moto, ala nahari fil firdausi tahya bimaihi, juu ya mto ulio katika Firdaus, mto wa maji ya uhai, kahabbi hamili saili idh jaa yatfahu, fa inna rasulallahi lilkhalqi shafi'un, wa qul fi adhabi alqabri haqqun wallahu. Al-imanu bil jannati wan nar, kuamini pepo na moto. Qala al-Imamu Ahmad المتوفى سنة 41 بعد 200 رحمه الله: والجنة والنار مخلوقتان، pepo na moto vimeshaumbwa. Waljannatu wannaru makhluqatani, pepo na moto ni viumbe, qad khuliqata, vimeshaumbwa, kama jaa an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja hadithi kutokana na mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kwamba vitu hivi viwili vipo na vimeshaumbwa. Qala sallallahu alaihi wasallam, dakhaltu jannata faraaitu qasra, niliingia peponi nikaona qasr, jumba. Dakhaltu aljannata faraaitu qasra. Alhadith rawahu Muslim an Jabir radiyallahu anhu. قال شيخ الإسلام ابن تيمية في النبوات: وقد أنكر بعض أهل البدع أن تكون مخلوقة. Kuna baadhi ya watu wa bid'a wanakana kuwa pepo na moto ni viumbe. Waqala inna adama lam yadkhulha, pia wanasema kwamba Adam hajaingia peponi, likauniha lam tukhlaq ba'du, kwa kuwa pepo bado haijaumbwa. Faankara dhalika alayhi man ankarahu min ulamai sunna, wakawakanusha kwa hilo kauli yao hiyo na itikadi yao potofu waliowakanusha katika ulamai sunna kwa dalili za Qur'ani na Sunna kwamba pepo na moto vimeshaumbwa na vipo. Dakhaltu aljannata fara'aytu qasra. Alhadith rawahu Muslim an Jabir radhiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala dakhaltu aljannata fara'aytu fiha daran au qasra, niliingia peponi nikaona katika pepo dar au qasra, ni shakku min arrawi au ni shakku min rawi alhadith Jabir. Faqultu liman hadha, nikauliza ni ya nani kasri hii? Faqalu li Umar ibn al-Khattab, wakasema ni ya Umar ibn al-Khattab. Faaradtu an adkhula, nikakusudia kuingia. Fadhakartu ghairataka, anamwambia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, nikakumbuka ghaira yako, wivu wako, nisije nikaingia ukaja ukakasirika. Fabaka Umar, Umar ibn Khattab akalia. Waqala ay Rasulallah awa alayka yugharu, ewe mtume wa Allah, hivi juu yako mtu, hivi wewe unafanyiwa wivu? Awa alayka yugharu, Hivi wewe unafanyiwa wivu? Kuonyesha kwamba siwezi nikafanya wivu nikachukia kwa kuingia kwako katika kasri yangu. Idhan hadithi inathibitisha kwamba pepo imeumbwa na tayari ipo, kwani Mtume aliingia akaona kasri hiyo ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Qala wa raaitu al-kauthar, Mtume anasema nikaona pia Kauthar. Qala hadhihi al-lafdhatu fi musnad Abi Ya'la al-mujallad al-khamis صفحة 62 بعد 400، وفي البخاري رقم 81 بعد 506,000 عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بينما أسير في الجنة إذا أنا بنهر، wakati nilipokuwa nikitembea katika pepo, mara mimi nikaona mto, hafatahu qibabu durril mujawwaf, pembe zake mbili ni makuba ya lulu yaliyofunikwa. Qultu ma hadha ya Jibril, nikauliza nini hii ya Jibril? Qala hadha alkawtharu alladhi a'taka rabbuk, hii ndiyo Kauthar aliyokupa Mola wako. Inna a'tainaka alkauthar, hadha alkauthar alladhi a'taka rabbuk, hii ndiyo Kauthar aliyokupa Mola wako. Fa idha tinuhu au tibuhu miskun adhfar, mara kumbe udongo wake au harufu yake ni miski iliyo na harufu nzuri sana. Miskun adhfar ni miski iliyo na harufu nzuri sana au harufu yenye nguvu sana. Mtume sallam akisifia huo mto wa Kauthar alivyouona huko peponi, kuthibitisha kwamba pepo imeshaumbwa na ipo. Qala sallallahu alayhi wasallam, wattala'tu fil janna fara'aytu li ahliha kadha, nikaangalia peponi nikaona watu wake wako kadha wa kadha. Wattala'tu fin nar, nikaangalia katika moto, fara'aitu kadha wa ra'aitu kadha, nikaona kadha nikaona kadha. Faman za'ama annahuma lam tukhlaqa, anayedai kwamba pepo na moto havijaumbwa, fahuwa mukadhibun bil Quran wa ahadithi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Anayedai hivyo huyo anakadhibisha Quran, pia anakadhibisha hadithi za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala ahsibuhu yu'minu bil jannati wan nar, wala simdhani kwamba huyo anaamini pepo na moto. Wala ahsibuhu yu'minu bil jannati wan nar, simdhani kwamba huyo anaamini pepo na moto. Qala al-Imam Ali ibn al-Madini, wal jannatu wan naru makhluqatani kama jaa an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Anasema tena maneno yale ya Imam Ahmad, Ali ibn al-Madini, pepo na moto vimeumbwa, ni viumbe viwili kama ilivyokuja hadithi kutokana na Mtume sallam, dakhaltu aljannata faraitu qasra wa raaitu alkauthar wattala'tu fil janna fa idha aktharu ahliha kadha, niliingia nikaangalia peponi, kumbe watu wengi wa peponi wako kadha. Wattala'tu fin nar faraitu akthara ahliha kadha, nikaangalia katika moto nikaona wengi watu wa motoni nao wako kadha. Faman za'ama annahuma lam yukhlaqa fahuwa mukadhibun bil athar, anayedai kwamba pepo na moto havijaumbwa huyu ni mwenye kukadhibisha hadithi hii. Wala ahsibuhu yu'minu bil jannati wan nar, simdhanii huyo kwamba anaamini pepo na moto. Wa qawluhu arwahu shuhada'i tasrahu fil janna, na maneno ya Mtume sallam, roho za mashuhada zinatembea katika pepo. Arwahu shuhadai tasrahu fil janna, roho za mashuhada zinatembea katika pepo. Hadhihi alahadithu allati jaat kulluha nu'minu biha, hadithi hizi zilizokuja zote tunaziamini. Alhadith rawahu Muslim min hadithi Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم Arwahuhum fi jawfi tayrin khudrin, roho zao, roho za mashuhada ziko katika matumbo ya ndege wa kijani. Laha qanadilu muallaqatun bil arshi, zina qanadil jamu qindil, taa zimetungikwa katika arshi. Tasrahu fil jannati haythu shaat, roho hizo za mashuhada zinatembea katika pepo popote zinapotaka. Thumma ta'wi ila tilka alqanadil, kisha zinashukia katika taa hizo zilizotungikwa katika arshi ya Allah. Idhan arwahu shuhada tasrahu fil janna. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fi majmu' al-fatawa al-mujallad ar-rabi' wal 20 صفحة 24 بعد 200. وقد ثبت أيضا أن أرواح المؤمنين والشهداء وغيرهم في الجنة. Imethubutu pia kwamba roho za waumini na mashuhada na wengineo ziko peponi. Qala al-Imamu Ahmad fi riwayati Hanbal, arwahul kuffari fi nnar, roho za makafiri ziko motoni. Roho hazifi roho hazifi wala haziozi. Roho zinatolewa pale katika viwiliwili, viwiliwili vinabaki makaburini na kuoza, lakini roho haiozi. Kwa hiyo roho za waumini na mashuhada na wengineo ziko peponi na roho za makafiri ziko motoni. Wa arwahul mu'minina fil janna wal abdanu fid dunya, roho za waumini ziko peponi na miili yao iko duniani. Yu'adhibu Allahu man yasha wa yarhamu bi'afwihi man yasha, Allah anawaadhibu wanaowataka na anawahurumia kwa msamaha wake anaowataka. وقال عبد الله بن أحمد سألت أبي عن أرواح الموتى، nilimuuliza baba yangu alimamu Ahmad kuhusu roho za waliokufa. Atakunu fi afniyati quburiha, je zinakuwa katika nyanja za makaburi yao? Am fi hawasili tairin, au zinakuwa katika matumbo ya ndege au wa kijani? Am tamutu kama tamutu al-ajsad, au roho hizo zinakufa kama inavyokufa miili? Faqala qad ruwiya عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال نسمة المؤمن إذا مات طائر تعلق في شجر الجنة. نسمة المؤمن، roho ya muumini, idha mata, akifariki muumini, tairun tuallaqu fi shajari aljanna. Kana kama ni tuallaqu hii, inatungikwa katika mti wa peponi, hata yurji'ahu Allahu ila jasadihi yauma yab'athuhu, mpaka Allah huirejesha katika mwili wake siku atakapomfufua mtu huyo au mwili huo. Yauma yab'athuhu, siku atakaofufua mwili huo, Allah anairejesha ile roho katika mwili wake. Waqad ruwiya an Abdullah ibn Amr annahu qala arwahul mu'minina fi ajwafi tayrin khudrin kazarazir, roho za waumini ziko katika matumbo ya ndege wa kijani, kazarazir, kama vifungo, yataarafuna fiha, wanajuana katika matumbo hayo, wayurzaquna min thamariha, wanaruzuku huko peponi, yataarafuna fiha fil janna wayurzaquna min thamariha, wanaruzukiwa katika matunda ya peponi. Qala wa qala ba'dhu an-nas arwahu shuhada'i fi ajwafi tayrin khudrin ta'wi ila qanadila fil janna mu'allaqatun bil arshi. Baadhi ya watu wanasema roho za mashuhada ziko katika matumbo ya ndege wa kijani, zinashukia katika kanadil, taa za peponi, muallaqatun bil arshi, zenye kutungikwa katika arshi ya Allah. Mashuhada wale waliokufa katika jihadi, mashuhada waliokufa katika jihadi, sio waliokufa baharini au waliokufa kwa dhulma, ni mashuhada, lakini hawapati jaza hii kama wanavyopata wale mashuhada waliopigana Kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah katika uwanja wao, na makafiri wakajitolea muhanga wa kwenda kuuawa katika vita vya jihadi. Hawa ndio waliona jaza hii. Sio jambo jepesi, eh? Sio jambo jepesi mtu kujitolea kwamba ana uhakika kwamba anakwenda kuuawa huko, mtu anatoka na kwenda kuuawa kwa ajili ya Allah. Sio jambo rahisi, sio jambo rahisi. Wengine wametoka juu za wake zao, juu za wake zao. Mtu akisikia jihadi anakurupuka na kutoka haraka haraka, yuko juu ya mke wake. Hawa mashia wajinga sana, wanawatukana masahaba. Wanaweza hivyo mashia hawa na matumbo tumbo yao ya kula sana tu, hawawezi watukana tu masahaba, wajisemea tu. Sio mchezo bwana, sio mchezo mtu kuacha mke wake, kuacha starehe zake, akatoka mbio akenda jihadi na hana uhakika wa kurudi. Sio jambo rahisi. Ndio maana Allah amewasifu sana katika Qur'ani masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu hiyo, mbona hawatoki wakenda huko Israeli wale mashia warongo wafanya masrahia, wao ndege zimekwenda, kumbe ni urongo mtupu. Hakuna ndege yoyote inayokwenda Israeli kule nani Wayahudi. Warongo mashia. Qala wal jannatu, qala al-Imam Ibn Abi Hatim المتوفى سنة 27 بعد 300 رحمه الله في اعتقاد الرازيين: والجنة حق والنار حق وهما مخلوقتان لا يفنيان أبدا. Pepo ni haki, moto ni haki, na hivyo ni viumbe vimeshaumbwa, havimaliziki milele. Waljannatu thawabu liauliyaihi wannaru iqabu li ahli maasiyatihi. Janna ni thawabu na ni malipo ya wapenzi wa Allah, na moto ni adhabu ya watu wa maasiya. Illa man rahima Allahu azza wa jalla, isipokuwa watu ambao Allah amewahurumia azza wa jalla. Yaqulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi ar-radd ala man qala bifana'il jannati wan nar. Sheikh al-Islam akiwarudi wanaosema kwamba pepo na moto zinamalizika. Qala amma al-qawlu bifanaiha fama ra'ayna ahadan hakahu an ahadin min as-salaf, hatujamuona yoyote aliyonukuu hilo kutokana na yoyote katika salaf min as-sahaba wattabi'ina lahum biihsan, wa innama hakauhu anil Jahm ibn Safwan, wamenukuu neno hilo kwa Jahm ibn Safwan wa atba'ihi al-Jahmiyya, na wafuasi wake Jahmiyya wanaokanusha sifa za Allah, wamenukuu kwa hawa. Wa hadha mimman ankara alayhi a'immatu al-Islam, hili ni katika mambo ambayo wameakana maimamu wa Islam. Bal dhalika mimma akfaruhum bihi, bali hilo ni katika mambo ambayo wale wamewakufurisha Jahmiya kwa hilo, kama dhakarahu Abdullah ibn Ahmad fi kitabi sunna wal Athram fi kitabi sunna wa Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari fi kitabi khalq af'al al-ibad wa ghayruhum an Kharijah ibn Mus'ab annahu qala كفرت الجهمية أو كفرت الجهمية بآيات من كتاب الله عز وجل في غير موضع. جهمية ومكفuru kupitia aya nyingi, kwa sababu ya aya nyingi za kitabu cha Allah katika isiyo kwa mahali pamoja. Wadahat bi arba'i ayatin min kitabillah, limekuwa wazi hilo kwa aya nne katika kitabu cha Allah. Biqaulihi ta'ala ukuluha daimun wa hum yaqulun la yadumu, vyakula vya peponi ni daim, vinaendelea, wao wanasema la yadumu, haviendelei. Wa yaqulu ta'ala inna hadha la rizquna ma lahu min nafad, hii ni riziki yetu haimaliziki. Wa hum yaqulun yanfadu, riziki ya Allah ya peponi inamalizika. Wa biqaulihi ta'ala la maqtu'atin wala mamnu'a, matunda ya peponi hayakatiki wala hayazuili. Faman qala innaha tanqati'u faqad kafara, anayesema kwamba matunda hayo yanakatika inakuwa siku nyingine hakuna, huyu amekufuru. Kwa wamekufuru kwa aya hizi wazi ukafiri wao Jahamia, kwa aya hizi uko wazi ukafiri wao wanavyopinga maneno ya Allah azza wa jalla na kupinga hayo jaza na matunda ya peponi.
Na yaliyowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika jaza na malipo ya watu wema peponi. Naktafi bihadha alqadr, wallahu a'lam, sallallahu wasallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in.